Kwanza ncheke jamani, ni mazito yanayoendelea kwa bibie Kajala na Harmonize. Kama mnavyojua saizi Kajala ni official kabisa meneja wa kwake Harmonize, na amekuwa akisafiri naye vipande tofauti tofauti. Raha sio raha. Hehe. Naweza ukanambia hapo chini kwenye box la maoni kwamba ni raha ama sio raha. Lakini pia wakati wakiendelea na hizi safari zao, kuna vitu ambavyo vimeendelea kusikika na ni vizito sana, na nikaona sio vyema mimi nikavijua mwenyewe, nije nikujuze pia wewe unaipashwa kujua. Sasa naenda moja kwa moja kwenye points, ni kwamba tunajua walikuwa huko Qatar, wameenda Doha, wameenda sehemu tofauti tofauti mambele wakifanya show. Sasa wakati wote huu Harmonize mnamjua ni msanii na anakutana na mafanzi kindakindaki vipande tofauti tofauti, lakini this time around Kajala bana anachunga mali yake, hataki kabisa yeyote yule amsogelee Harmonize, na imefika mpaka hatua Kajala amegoma na amemzuia kabisa Harmonize kupiga picha na fanzi wake. Anaogopa kupoteza mali yake kwa sababu alishaipoteza hapo nyuma na saizi anahofia, so anamlimit Harmonize, hataki awe karibu na fans, na amekuwa akiweka ngumu fans wanapomsogelea Harmonize, anawazuia kinomanoma, tena anawaambia mabodyguard asiwaruhusu mafans wamsogelee Harmonize. Jambo la kujiuliza, kwa nini anakuwa insecure kiasi hiki bibie Kajala? Maybe michongo ya Mandinga anahofia ikihamia kwa mtu mwingine ama la. Of course pia nasikia tunajiuliza tu kwamba Harmonize sio Harmonize bila hawa fans ambao wanampa love ya kutosha. Sasa anapomzuia kuwa karibu na mafanzi wake means anamuharibia career yake, lakini pia Harmonize kwa hivi sasa yupo penzini, so anaona sawa tu. La mara kadhaa wanaona inaonekana wanagombana hapa na pale, lakini pia wenyewe wanachukulia ni sehemu ya mapenzi, lakini kitu kinaenda kuwa serious sana. Of course kuna watu wanatoa maoni tofauti tofauti huko kwa social media wakidai kwamba Kajala yupo insecure kwa sababu ni mkubwa sana kwa Harmonize, she is 42, japokuwa yeye anasema ana miaka 39. Nimeona mpaka Paula leo kashare picha ya mama yake ikiwa ni maandalizi ya kuelekea kwenye siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwake, akimtakia heri ya miaka 39. So rumors has it all, ikisemekana kwamba ana miaka 42. Wakati huo pia tunajua Harmonize is only 27, ana miaka yake 27, so bado anajitafuta, bado ni kijana. Wengine wanamwambia afikirie kilichomkuta Diamond Platnumz kwa kutembea na mtu mzima kama Zari, alafu mwisho wa siku Zari age inazidi kwenda. Ukimtizama Zari wa miaka ile anatoka na Diamond Platnumz na huyu wa sasa na hizi botox ambazo anazifanya, utaona kabisa there is something different. So wengi pia wanahofia, na vile Kajala ana bodi kubwa, bodi yake ni kubwa kubwa fulani hivi, so wengi wanadai atakuja kumwacha na ataonekana mzee. So hiki kinamwogopesha sana Kajala. Na of course wengine wanasema ale naye tu jana aponde raha kwa kipindi hiki na aishie hapo kwenye pete, kwa sababu akifunga naye pingu za maisha alafu akaona ameanza kueji, itamuumiza sana na atakosa raha, kwa sababu vitakuja vigori vingine ambavyo vitamtoa roho, vitamtoa udenda na atamsahau kabisa Kajala ambaye yeye Mara zote amekuwa akimuona pisi na vitu kama hizo. Vinasikika vitu vingi sana kwa social media kutokana na kile ambacho amekifanya Kajala Mambele cha kumzuia Harmonize kupiga picha na fans wake akiwa hataki wawe karibu na mumewe mtarajiwa. Lakini pia Harmonize tumeona kwa upande wa pili anazidi kumwonyesha na kumpa assurance kwamba she's the only one, kwa sababu ameendelea kumfanyia ma surprise ya kutosha tu kuelekea kwenye birthday. Amempeleka vacation fulani hivi fupi ya kujidai, na mwenyewe anatamba, anashare video mbalimbali akimshukuru Harmonize kwa treatment bora kabisa ambayo ameendelea kumpatia, akizidi kumwonyesha mapendo ambayo hakuyatarajia kabisa. Kwa kila mwanamke ni ndoto yake kuona anapewa special treatment na mwanaume wake, na hiki ndo kitu pekee ambacho kinamfanya Kajala anazidi kukolea kwa Harmonize. Na mara kadhaa amejaribu kufunguka sababu ambazo zimempelekea yeye kuzidi kuzama na kukolea zaidi kwa Harmonize, akidai vile ambavyo watu wanalipinga penzi lao ndivyo wanamfanya azidi kumwelewa Harmonize na azidi kukolea pia kumpenda na kuendelea kutamani kuwa naye always. So watu wajipange sana, hana time ya kumwacha, na ndio maana pia amechagua kuwa meneja wake ili aweze kutamba naye na kuzunguka naye sehemu zote, ili pia Harmonize asipate mwanya wa kumchiti hata kidogo. Je, mbinu yake hii ita work out? Of course ni vitu ambavyo mwenyewe Harmonize alivichagua wakati analililia hili penzi la Kajala, so hana budi kukopa up. Mambo ya kuchitichiti, kuibiaibia kidogo hayapo tena, kwa sababu kwenye safari zake zote lazima tu bibie Kajala ahusike kinoma noma. Ndio maana pia hii inaweza kusema ni moja sababu ambayo inawafanya baadhi ya watu wadai kwamba Harmonize anamtumia Kajala, kwa sababu akiwa na Kajala anapata kiki, so anamtumia kurudi online, kurudi kwenye track na watu wapate kumzungumzia. Vinasikika vingi kwa social media, hivi nilivyo drop ni kwa uchache tu, na kupa fursa mpenzi mtizamaji pia ya kunipa maoni yako kwenye hili ambalo analifanya Kajala kwa Harmonize, insecurity alionayo ya kumzuia Harmonize kupiga picha na fans wake, kwako imekaaje? Drop maoni yako hapo chini kwa box la maoni, na mie nakuhakikishia kabisa lazima tu nipite hapo niweze kusikia mtizamo wako, na kumbuka pia kukukumbusha kubaki na mimi kwa kusubscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupewa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua na kufahamu wazi kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mie kwa upande wangu lazima tu nikwambie umetisha sana kukifanya. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tukutane wakati ujao. Kwa heri.